Daktari William Samoei Ruto, naibu wako ambaye ni Profesa Kithure Kindiki, waziri tuliye naye CS, wabunge waheshimiwa walio mahali hapa. Mimi naona Mukami unacheza Baba County, utafukuzwa nyumbani. Na Wakristo wote, wafanyikazi wa serikali na maaskofu wote wawili, Askofu Gerard Mureithi na Askofu Kagunda na pia Canon Bere Hutchison Kariuki. Wewe ulisahau kwamba mimi ulianza kuniita kanisa hili nikiwa mwalimu, hukutaja hivyo. Na Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Muriega, hamjambo. Nichukue nafasi hii, Your Excellency, kwanza ni wakaribishe wageni wote wakianza na wewe. Najua wewe kila siku tukionana na kuambia unakawia sana kurudi hapa, unaenda unazunguka, kuwa ukija mara nyingi ndio tuweze kuendelea. Pia wacha nitambue Kiruga na MCAs wale wengine. Niseme kwanza nataka kushukuru kanisa hili kwa sababu ya mwaliko waliotutolea, na niseme I have accompanied you in every function ambao umeitwa Nyeri ya ACK, na tumekuwa na wewe na umekuwa support system yao nzuri sana. Sasa tunataka tuone naye profesa aingie naye sana sana humu. Niseme kama Wakristo ni vizuri tusaidiane kufanya kazi ya Mungu, na kuna mambo mengi sijui kama president yote umeyasikia. Fungue tu kitabu vile wamesema, tuangalie yale tunaweza na yale ambayo hayawezekani. Niseme tu kwa ukweli, mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Yeye ni rais wangu, mimi ndiye governor wa Nyeri. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais, unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. Siasa ikifika, mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia, wakisema niwe retired tukae na Kagunda, nitaweza bebea yeye Biblia. Na hii mambo si ni kuendelea. Your Excellency, as kulingana tuliongea na wewe juzi, ukaniambia ulipoangalia rekodi, the last time you checked the records, mimi nilikuwa member ya UDA full paid up, si ni kweli? Sasa nashangaa watu wakiongea mambo mengi sijui nini nini. I am still a member of UDA. Yeah, that's a fact. Na hata wakati unajua hii mambo iliwaka, wakati Itumbi aliwakishia mimi moto, watu ya DCP walinilima, UDA wakanilima, nikakupotea, sijui niko wapi. Sasa nikasema nitarudi kwa hii raia waniambie nitaenda wa na ujue mimi sitaki kukaa kama wifi ati unaweza connect anywhere. Lazima tuwe na mpango, si ni kweli? Kwa hivyo mimi ningetaka niwaombe, na nimekuwa nikiambia watu wa Nyeri and everybody else, tutambue nyakati. Let us differentiate times and seasons. Ikifika ni wakati ya kazi, tufanye nini? Siku za siasa zitakuja, tuchapane, tuweke, mkitaka kutoa nguo mtoe, lakini for now let us say to support rais afanye, ahakikishe yale mambo angetaka kufanya, si ni kweli? Hii ingine yote ni hullabaloo ambayo itakuja 2027. Kitu moja rais, nataka tu nikuambie, sababu Kiruga na wengine wanataja watu wengi wamepewa kazi. If they are working for you, and I want to challenge them here, simama kama Kiruga, kuwa ukiongea juu ya rais. You cannot be working for a man and you don't speak well of him. Ama namna gani? Kama unamfanyia kazi, simama imara. Ukiona wanalegea, Your Excellency, ondoa tukupatie watoto wengine. Ama namna gani? That one is a fact. Na unajua mi I shoot straight. Si ni kweli? Kwa hivyo leo mimi nimekuja kuungana nanyi na niwashukuru kwa sababu one of the things I can tell you, Your Excellency, Bishop Kagunda was very progressive. Wakati unapomuona pale, the ACK Mount Kenya West has been left wonderfully built all the way. Hata wakati kulitangazwa ikasemekana harambee zisifanywe, We were somewhere in Mathira and he said he allows you to go and join to build the churches of God. Kwa hivyo ni vizuri tukubaliane, wale ambao tunaendelea hata kule tumetoka, kazi ziendelee namna hiyo. I'm very passionate about hayo maneno ya watoto ambao nimeyasikia, na pia tuko na our gender department, tunaweza kusaidiana tuone vile kunaendelea. Your Excellency, kwa sababu niko sasa hapa na niko pale, unaona sasa kama Othaya ikiisha kabla ya Ruring'u haitakuwa picha mzuri sana. Your Excellency, wacha ziende pamoja, kwa sababu ile ndio ilianza mapema, isiwe huyu mtu atatuambia, atatukalia sana hii mwanaume tukiwa na DMM, na tungetaka at the same time, Your Excellency, let me finish by thanking you very much, kwa sababu me and DMM huyu tume engage na your team ya housing ambao wamejenga nyumba pale Blue Valley na hapa Ruring'u, and part of the amenities they want to help us ni ile PGH, na tungetaka kukuomba sauti yako isikike hapo, ndio hiyo maneno iende haraka na mambo iwe sawa. Otherwise, I want to thank you. I do not know whether I need to call whom, Wambugu, or niite waziri. Haya, sasa